Mimi nadhani mwalimu yuko sahihi. Sawa, mwalimu yuko sahihi. Inatakiwa tuondokane na mazoea tuliyojiwekea kwamba ikiitwa timu ya taifa tu lazima utasikia jina la Samatta, lazima utasikia jina la Msuva, lazima utasikia jina la Aishi Manula. Umeelewa? Mwalimu anachoangalia sasa hivi ni mahitaji yake, kwamba anahitaji wachezaji wa aina gani na waende wakacheza mfumo wa aina gani. Ndiyo mwalimu. Kwa hiyo tawala zinafanya nini? Zinaanza kuvunjika. Samatta yule tunayomjua sisi sio Samatta huyu tunaomfahamu kwa sasa. Manula yule uliokuwa unamjua wewe sio Manula huyu unayemjua kwa sasa. Kwa hiyo Msuva yule na huyu ni vitu vili tofauti. Msuva mpaka sasa hivi ana timu, na nadhani mwalimu alivyohojiwa aliulizwa akasema kama atapata timu sasa tutakuja tutafanya nini, tutamuita. Ila Samatta yeye ni mchezaji wa timu ya taifa. Ina maana Samatta akiamua kuitwa ataitwa muda wowote. Isipokuwa Samatta kwa hali ya sasa aliyokuwa nayo uwezo ukafanywa ukamwinclude timu ya taifa, kwa sababu mpira wa sasa hivi unahitaji commitment zaidi, unahitajika watoto wadogo wacheze, waende wakajituma. Kwa hiyo kuna maSamatta sasa hivi ambao tayari tunafanya nini, tunawatengeneza, na sio hao tu unaowataja wewe, hata wale madiaspora wengi sawa hawakuitwa msimu huu. Kwa hiyo kila mwalimu akija anakuja na taratibu zake na idea zake na falsafa zake. Kwa hiyo mwalimu Morocco yeye amekuja, wale madiaspora ambao tulikuwa tunawatumia kipindi kile yeye ameachana nao.
Comment.
Kina Mnoga pale hawajaitwa, kina Benteke hawajafanya nini?
Hawajaitwa.
Hawajaitwa. Kwa hiyo tuondokane na haya masuala ya uzamani uzamani, kwamba kitu kikiwa kinacheza ligi ya Tanzania basi tusikiamini, tuamini wachezaji wanaocheza nje. Sawa, hata kama watacheza vilabu vidogo au wanacheza ligi ndogo, sababu kuna wachezaji walikuwa wanaitwa mpaka wanacheza ligi ya daraja la tano Uingereza, mtu anaitwa timu ya taifa mpaka Sky Sport walikuwa wanatushangaa kipindi kile, tunaitwa wachezaji ambao wanacheza ligi daraja la tano ndani ya Uingereza, ingawa sisi kwetu ni prestige kwa sababu ametoka Uingereza. Kwa hiyo tuondoke huko. Tanzania sasa hivi ni timu ambayo ni nchi ambayo tayari kimpira ishaanza kuonyesha nini, kupave the way kwamba jinsi gani inaweza kafanyika kujipambanua katika nyanja za kinini za kimpira. Kwa hiyo tuondokane na huko, turudi kwenye uhalisia wa nini, uhalisia wa mpira.
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza bado tumpe muda, kwa sababu hawa wachambuzi wetu ndio wanaofanya nini, wanaopotosha hawa walimu wetu. Wachambuzi wengi Simba pamoja na kufanya vizuri mechi zake, bado still anakuambia Simba amecheza na timu ndogo. Kwa hiyo bado anatakiwa tumpe muda. Mimi nadhani atakuja ataitwa tu.
Tukiachana na timu ya taifa, jana mmeendeleza dozi, mmeendelea pale ambapo mliishia mechi iliyopita. Magoli 7 kileleni, Simba Sports Club mnyama alama 6. Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast huyu. Watu wengi walikuwa wanambeza hapa katikati, lakini mechi 2, assist 3, goli 1. Kiwango chake kama GB 64. Kweli huyu ni MVP au ni VPN kama wanavyosema watu wengine huko mtaani?
Simba timu yake ni timu ambayo inatakiwa improve wrong za maneno ya watu wote wanaofanya nini, wanaongea, wachambuzi wanaongea mengi kuhusu nini Simba. Kazi ya Simba ni moja tu, na hata mashabiki wa Simba na waasa, kazi yao ni moja tu, ni kuiombea dua timu yao. Umeelewa bwana? Ili tuwaombee wachezaji wetu wapate kutupa kitu. Umeelewa? Kwa hiyo kazi ya Simba ni moja tu, ni kuonyesha kwamba sisi ni kina nani. Lakini ukija kwenye midomo ya watu huwezi ukamkuta mchezaji wa Simba anaongelewa kitu chochote kwa uzuri, wataongelewa kwa mabaya. Kwa hiyo kazi yao ni kuonyesha. Walimuongelea sana Ahoua, Ahoua tayari ameshaanza kufanya nini? Kuonyesha. Sasa hivi washaanza kubadilika. Mutale Mukwala wamemuongelea sana tayari, jana ameshafanya nini? Ameshamaliza. Umeelewa bwana? Awesu Awesu walimuongelea sana tayari, na yeye alishafanya nini? Alishaonyesha.
Alishaonyesha.
Barua amemuongelea sana tayari, na yeye ameshafanya nini? Ameshaonyesha. In general, timu ya Simba nzima sawa imeongelewa haina muunganiko, si haina nini. Mimi neno langu kama GB 64 ilikuwa ni moja. Kama timu haina muunganiko inashinda tatu, timu haina muunganiko inashinda nne, ikiungana itashinda ngapi? Jibu unashindwa kufanya nini?
10
Kunijibu. Kwa mimi naliona kuna balaa kubwa mbele linakuja kufanya nini?
kutokea.
Kutokea. Kwa hiyo kazi ya timu ya Simba ni kuonyesha sawa kwa maneno, yani practical orientation. Unajua mafilosofi wamegawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna maidealisti alafu kuna nini? Materialist. Kuna baadhi ya timu ni idealist team. Idealist team ni timu ambazo yani kila kitu wanafanya kwa imani, kwamba imani ya wale wachezaji walifanya nini huko nyuma.
Hawaangalii kwa sasa watafanya nini. Lakini Simba ni materialist team ambayo everything by practical. Simba inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani on the pitch. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu. Kikosi changu kitanipa kile ninachokihitaji kwa msimu huu. Na ndio maana unione kupiga piga kelele. Kwanza naangalia timu yangu inafanya nini, ili kuupa muda uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ili waweze kutupa kile kitu kilichokuwa nini, kilichokuwa bora.
Ubaya ubwela umeanza kufanya kazi jui.
Ubaya wewe sio huu. Kila anaingia unachezea kuanzia tatu kwenda juu. Huu ndio maana ubaya ubwela. Yaani sisi hatuangalii wewe umedhamini timu ngapi, marefa wewe unawafanya nini, sijui timu gani utaituma ije kuonyesha ushindani na Simba. Sisi tunachoangalia timu yetu inashindaje basi. Ndio kitu kilichobaki, kwa sababu kama kelele tumepiga sana kelele tangu msimu wa mwaka jana, tunapiga kelele jamani, mdhamini mmoja anadhamini vilabu chungu mzima, anadhamini vilabu vitano. Kaja msimu huu hakuna maboresho yote ya kanuni yaliyowekwa. Matokeo yake ndio kwanza anazidi kuongeza. Ukiwauliza wanakuambia na nyinyi mwambieni bosi wenu afanye nini? Adhamini. Kwa hiyo kikubwa sisi sasa hivi tunachoangalia, tumekuja na njia nyingine kwamba tushinde mechi zetu tena kwa idadi kubwa ya magoli. Umeelewa? Yaani goli zetu zinaanzia tatu kwenda wapi? Kwenda juu.
Kwenda juu.
Kwa yule anayesubiri muunganiko, muungano tayari ushaingia kati ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 64. Sasa hivi muungano hakuna. Wewe ukisubiria muungano Simba umechelewa. Muungano ushapita mwaka 64. Tafuta vitabu nenda kasome utajua Nyerere na Karume waliungana vipi. Lakini ukisubiri muungano Simba utachelewa. Si kazi yetu huku ni kimoja tu. Kazi yetu si ni kupiga tu, yote anayekuja mbele sisi tunatandika. Wewe ukisubiria muungano utasubiri sana.
Nasikia kileleni kuna baridi kweli kweli jibi.
Makoti yashakuwa mengi, makoti tunayavaa, umeelewa, na hatushuki. Yule anayesubiria tushuke, maana yake wenyewe ana msemo wao, si hatujacheza.
Nasikia hivyo.
Sasa wewe hujacheza utashinda goli ngapi? Kagera utamfunga goli ngapi? Yanga na Kagera mechi yao ndani ya uwanja wa Kaitaba, ukichukua hii misimu mitatu waliochukua ubingwa. Yanga kule mechi aliyoshinda ni mechi ngapi? Mbili. Mechi moja tu ndo kashinda goli 3-1. Mechi ya pili kashinda goli moja Mzize. Tena goli lenyewe la utata. Mechi ya tatu msimu wa mwaka jana amefungwa Yanga ile mechi, ingawa refa ameibalance itoke sare ya bila bila, lakini mechi ile alikuwa akapata. Kwa hiyo uwanja wa Kaitaba Yanga hana historia nao. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mtachukia bure wachezaji wenu na mtawachukia hao kina Chama. Kule hakuna goli nyingi, kule mmeshinda sana sana kigoli kimoja. Simba si tunachapa nyingi, tunakuelekea sisi kwa Prison. Msimu wa mwaka jana kule kule Mbeya, uwanja wa Sokoine tulimfunga Prison goli ngapi? Goli 3-1. Kwa hiyo sisi tunaenda kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo si goli 3 kwenda juu. Sisi tunashinda, ukifanya nini utajua wewe. Sisi tunachoangalia mechi zetu tu. Wewe ukidhamini utajua wewe. Sisi tunachoangalia kushinda mechi zetu tu. Na hii ndio slogan ya wanasimba msimu huu, ubaya ubwela. Baleke hajazoea viwanja vya nini? Vya ugenini. Lakini Baleke huyo huyo alienda kupiga hat-trick wapi? Uwanja wa nini? Wa Manungu. Si alipiga hat-trick msimu wa mwaka jana, akaingia tu. Anaenda kule anapiga chuma tatu peke yake. Sio, umeelewa? Na msimu ule mwaka jana tunaenda vile vile kule kule uwanja wa Manungu. Kwani waliofunga goli nani? Sikina Onana ndio kafunga goli. Kafunga goli Chama, kafunga goli nani? Baleke. Umeelewa? Tumeenda uwanja wa Sokoine, wachezaji waliofunga magoli ni hao hao wageni. Sisi tulichokifanya tumeleta wachezaji wadogo ambao wanajali tasnia zao za mpira, hawachagui viwanja wale. Umeelewa? Kuna barua hujui uwanja wa Sokoine? Haujui? Lile Mukwala lile si limetoka Uganda, limetoka Uganda likaenda Ghana. Kuna viwanja bora. Viwanja ni vile vile Afrika yote viwanja ni vile vile. Kwani katoka Ulaya yule au Ufaransa au wapi? Umeelewa? Haya, yule mtoto Valentino Mashaka. Maana wanaofunga Valentino Mashaka ana goli mbili, ndio top scorer mpaka sasa hivi. Ligi ikiisha mfungaji bora Mashaka. Ligi ikiisha MVP ni nani? Chinchas Hawa. Ndio ana goli ngapi? Ana goli moja, ana assist ngapi? Tatu.
Tatu.
Jana tu peke yake kahusika kwenye goli 4. Umeelewa? Tena amecheza na timu ambayo imemaliza wakiwa 11. Sio wale wa upande wa pili, mtu kahusika kwenye goli 5 imekuwa gumzo. Umecheza na nani? Timu yenyewe Vitalo inatoka Burundi. Mpira yenyewe viwanja hakuna. Mechi zote zimechezewa hapa hapa. Mbaya zaidi wamecheza watu 8. Mbona kutoa assist wakati wale watu wametimia 11? Amecheza dakika 35. Kagusa mpira mara hizi.
Wewe jibi.
Baada ya wale watu kutolewa wachezaji wawili ndio sasa Yule jamaa anaanza kuonekana sasa. Si unajua yule Mr. Kudengua ndio akaanza kufanya nini? Kuonekana. Lakini wakati wametimia wale hakuonekana. Baada ya wale kupewa kadi watu wawili kutolewa, kubakia nane. Ndio yule jamaa akaanza kuonekana na Yanga kuonyesha makali yake.
GB, sasa ni rasmi imeenda kukutana na Al Ahly ya Tripoli katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa kikosi chenu ambacho tayari kimeonekana sasa hivi ni Al Ahly ni kipimo sahihi kwa mnyama si
Kwanza kumalizia tu swali Al Ahly Tripoli alishawahi kuja hapa, alishawahi kucheza na Namungo. Umeelewa eh? Simba ni mkubwa kuliko nani Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo 70% lazima utampa Simba nenda makundi. Simba hajawahi kufikiria swala la kwenda makundi. Ukiona anatolewa ujue bad luck, bahati mbaya imefanya nini? Imetokea kama vilabu vingine vinavyofanya nini? Vinavyotokea. Lakini kwa Simba sasa hivi afikirii kwa swala la kwenda wapi? Kwenda makundi. Kwa hiyo mimi namuona Al Ahly Tripoli anakuja kupata tabu na nani? Na Simba, kutokana na aina ya timu tuliofanya nini? Tuliotengeneza. Timu ambayo ina wachezaji wadogo wenye kuhitaji mafanikio. Na huku kama kwenye ligi wanacheza kwa kiwango hichi, wao wanavyofikiria kule kwenye mashindano ya kimataifa ambako wao wanahitaji waonekane ili wawe displayed so as to be nini, umeelewa? Wanahitaji kuuzwa waende nje. Sakho ameonekana kwenye mashindano ya kimataifa, Kanuti ameonekana kwenye mashindano ya kimataifa, Fred Michael ameonekana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa wachezaji wa Simba sa display yao ni haya mashindano ya kimataifa. Wewe unavyofikiria huyu tabu gani ataenda kuipata? Kwa hiyo kule sasa kama Jincheza hawa hapa ligi yetu hii watu hawachani space kucheza. Kule watu wanachana space wanacheza. Wewe unavyofikiria kitakachotokea kule nini? Yaani wachezaji wanalishwa sumu tu, wewe hawa onyesha sasa upate kuondoka kama alivyoondoka nani?
Atawaua. Sawa.
Alivyoondoka Sakho. Umeelewa? Kama alivyoondoka Miquissone, kama alivyoondoka Chama, onyesha na wewe upate kwenda kama alivyoondoka Lalibwaya. Kwa hiyo kule sasa ndo kwenye display. Kwa hiyo tarajia Simba itaenda kucheza kiwango mara mbili ya kile alichokuwa anacheza hapa nini ndani ya ligi. Leo Mavambo, una mtu kama Mavambo. Aise wewe Al Ahly Tripoli, sio utakuja kupata tabu. Una Augustine Okejepha, una Mukwala, una Joshua Mutale, una Kibenga ambaye tayari kashaonja ndege, ameenda wapi?
Awesu awesu.
Ameenda zake Norway kwenda kufanya majaribio. Hapo ana hasira kafeli, anataka onyeshe sasa ili aondoke tena. Wewe unavyofikiria kitakachotokea nini? Una Abubakari Hamza atastuka nini? Abubakari Hamza katoka South Africa Super Sport. Ukitaka kumjua yule mwamba yule. Ndio maana nasema hii timu ya taifa hii Morocco mimi kapatia kote. Kakosea sehemu hii. Huyu alitakiwa aende.
Nilikuuliza hilo GB na ukasema ni sawa.
Umeelewa? Huyu alitakiwa aende. Sema kiprotocol tunaheshimu kazi ya nani? Ya mwalimu, kwa sababu mchezaji yupo na bado ana umri mdogo. Mwache Jobu akacheze kwa sababu yeye miaka yake 27, 28. Huyu dogo ndo kwanza ana miaka 22. Atacheza sana timu ya taifa, I'm sure. Kwa sababu kama beki bora wa ligi ya nini? Wa ligi ya Ivory Coast, ya Cote d'Ivoire, ameshindwa kumchallenge huyu mtu. Huyu mtu amemchallenge, ameingia yeye. Wewe unapofikiria kuna mtu anaweza akamchallenge nchi hii. Wewe umeangalia lile yule nani mpaka Lishomo. Umemwangalia pande la mtu jitu hasa beki bora ligi ya Ivory Coast, lakini kaambiwa yeye subiri kwanza. Anacheza beki mwenye akili nyingi, ameenda hewani. Ana six zote za center back. Huwezi kumfanisha na Jobu huyu. Ameenda hewani futi 6. Mipira ya kichwa kama anavyosema mwamba.
Wa.
Umeelewa? Ukija chini anakudele, ukija juu yani kama kawaida juu anakudele, chini ana crash. Yaani akili nyingi, nguvu ipo, kila kitu anacho. Umeelewa? Na ana uwezo wa kumtuma mchezaji wa aina yoyote. Shemaloni nenda afunge, mimi nabaki. Mimi naenda wewe baki. Anaweza kupiga mipira ya vichwa kwenye kona, anaenda anapiga mipira ya vichwa. Kwa ana sifa zote za center back. Sio kale kabeki kandululu kale. Beki ana futi 3, wewe umeona hapo beki ana futi 3, center back ana futi 3 duniani. Ndio kwanza nimemwona Tanzania yuko naye Young Africa.
Lakini ndo wanamtegemea wenzako, beki bora. Kwao wanamtegemea.
Sikutokana na level ya timu yao. Kwa mfumo wa Yanga anapocheza, umeelewa bwana? Mchezo wa kujaza mabeki wengi huku nyuma. Ndio maana unaona madhaifu ya mtu anazibiana nini? Makosa. Simba mfumo tunaocheza kila mtu atakuwa ajitegemee. Umeelewa? Sisi tungekutana na wale Mamelodi, unafikiri tunge defense? Yaani sisi tucheze na Mamelodi tu defense. Timu namba 5 barani Afrika tukutane na Mamelodi tu defense. Yule hapa angechezea chuma tatu tungeenda kwa huko huko. Tungeenda kujuana. Sio nyumbani kwako haijulikani uko ugenini, umeenda ugenini haijulikani uko wapi, uko nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo aina ya mfumo wanaocheza ndio maana unakuta mabeki wao Madhaifu yao wanafanya nini? Wanafichiana fichiana. Lakini ukiangalia uhalisia wa mpira, masenta beki kama masenta beki, lazima senta beki anatakiwa kuanzia futi 5 na kitu, futi 5.5 kuelekea kwenda juu.
Swali jingine, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema kwamba mechi ambayo
Wewe mnitajie timu tano unazoziona wewe kwenye ligi bora. Simba, Yanga, Azam, eh?
Singida.
Mtoe Simba, Yanga na Azam, hasa wanajulikana.
Ah, okay.
Hebu nitajie wewe wengine watano unaoona wewe bora au watatu
Ah, wewe tu wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka.
ambao wamesustain tangu wapande hawajashuka.
KMC,
KMC,
Coastal Union.
Coastal Union,
mwingine
Namungo, Tanzania Prison kidogo.
Namungo. Hapo hapo kwa Namungo. Namungo si timu bora, si ndio?
Si umesema ambazo zimepanda zijashuka?
Namungo si timu bora. Si umemtaja yumo kwenye timu bora. Na kweli unapotaja timu tano bora, Namungo huwezi kumwacha. Umeelewa? Namungo na Tabora ngapi ngapi? Jana.
2-1.
2-1.
Kafungwa nani?
Kafungwa Namungo.
Kafungwa nani?
Namungo.
Kwa hiyo Tabora amemfunga Namungo ambaye ni bora. Alafu Tabora amefungwa na nani? Na Simba. Sasa Tabora anakuwaje mbovu?
Baadhi ya wachezaji wao walikuwa hawapo pia.
Kama yupi?
Wachezaji muhimu walikuwa hawana vibali.
Kwa hiyo mchezaji mmoja tu akikosekana kwenye timu, timu imekufa.
Sio mmoja, wote wa kimataifa.
Yanga walikosa wachezaji watatu, walikosekana Khalid Aucho, akakosekana Pacome, akakosekana Yao Kouassi na Mamelodi Sundowns. Wote nyie si mlisema kwamba Yanga anaenda kufungwa goli 8?
Kweli.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mechi ilikuwa tuache Uswahili. Yaani ili mradi tu kuondoa ule uhalisia kwamba Simba ameshinda. Umeelewa? Simba eti kacheza na timu mbovu. Huyu huyu Tabora huyu alifungwa goli 4 na Azam wakiwa 6 si 7. Akakutana na Simba kule kule. Kwani Simba anamuonea Tabora? Kachezea chuma ngapi mwaka jana kule kwa Tabora? Chuma 4. Yanga akasema kama Simba si tulimfunga 5, yeye kamfunga Tabora ngapi?
Wako 4.
Goli 4. Si tutamfunga 8.
Wako mfunga moja.
Mechi ikachezwa wapi? Dodoma. Si Yanga alishinda goli ngapi?
Moja.
Mpira uzungumzi hivyo. Umeelewa? Mtu anapofanya kitu kizuri msifie. Akikosea mkosoe, ndio mpira ulivyo. Wewe unasema Tabora timu ndogo, eti Tabora kuna wachezaji walikuwa hapo. Yaani Makambo. Kwani Makambo alikuwa Makambo tangu acheze nchi kashawahi kuifunga Simba? Kashawahi kuifunga Simba Makambo? Tena Makambo wa moto anatoka anaenda Uloya na akashindwa kuifunga Simba.
Ndo angefunga akiwa Tabora.
Kwa hiyo haya tuchukue Tabora wabovu, si ndio? Na nani huyo? Tucheza nao jana Fountain Gate nao wabovu.
Fountain Gate.
Tutaona Yanga atakuja, sisi tumemfunga 4 Fountain Gate. Yanga atakuja kuwafunga 9. Umeelewa? Mpira hauchukuliwi hivyo. Mtu anapofanya kizuri mwambie. Lile goli aliyofunga Chincha Saua. Lile goli amefunga Chris, amefunga Ronaldinho Gaucho wakati yuko Juventus. Yuko AC Milan. Ngoja nikuonyeshe.
Nataka tuoneshe ushahidi ah.
Amelifunga lile goli wakati yuko AC Milan.
Ndio goli bora la msimu tayari.
Wewe unafanya mchezo wewe. Na ndio goli ambalo na uhakika litakuwa goli la msimu. Simba sio timu ya mchezo mchezo nyinyi.
Simba timu kubwa.
Umeona hii? Umeona hii clip hii?
Naomba nionyeshe kidogo huko.
Clip ya chini Ronaldinho Gaucho anafunga goli kama lile. Kachukua mtu mmoja, wa pili mashine. Juu mwamba. So hapo usije ukamwita jini, yule anaitwa jini.
Jin au
Cha hawa. Umeona mashine hii? Sasa goli linafungwa na Ronaldinho Gaucho, mchezaji ambaye duniani hajawahi kutokea mpaka leo hii. Sasa wewe unafikiri ni swala la mchezo mchezo? Kwa hiyo sio goli la mchezo mchezo. Valentino Mashaka, hebu nitafutie striker alofunga goli kama alofunga Valentino Mashaka. Nje ya 18 imeletwa, kalisivu kaweka hapa, kashusha chini, kapiga na kushoto, anapiga miguu yote. Angalia goli alofunga Barua. Kati kati ya mabeki wawili. Mabeki wawili na golikipa. Chincha Zauma anapita na mpira, anampiga chenga kipa, anaenda kwenye impossible, hakutaka kuipeleka ndani. Kamchungulia tu Barua yuko wapi? Kaitia ndani Barua, anapiga driving na goli.
Wow.
Sasa mnataka nini?